Wanachipukia wakimwona Ikupa daiku wewe usona kuitaga dada.
Ni kweli.
Tunapenda unavyoimba na nini na nini. Je, wewe unatoa madini kwa watu ambao wanachipukia? Kuna watu unawapa msaada?
Ni kweli.
Okay.
Mimi mwenyewe mpaka nimefika hapa kuna watu wamenisupport.
Sasa
kwamba kuna waimbaji wengine wakubwa waliotangulia, nilikuwa natamani kuwafuata wanishauri, wamenishauri.
Ndio. Yes. Okay.
Kwa hiyo na mimi mtu akinifuata kwamba ameona nafaa kumpa ushauri, si mchoyo, namshauri.
Ndio. Wapo ambao unajivunia kwamba huyu bana nimesema naye hiki na hiki, naona kuelewa na kusikiliza.
Ndio.
Sawa. Ikupa ulifanya vizuri sana miaka ya nyuma. Nakumbuka nyimbo nyingi sana.
Ndio.
Uzuri wako ulifanya vizuri sana.
Ndio.
Mtu akienda YouTube akiangalia huo wimbo
Ndio.
Ule uzuri wako ulionionyesha mimi ndio unanifanya nizidi kukuamini, mpaka nakupa maisha yangu ukae nayo, na moyo wangu mikononi mwako. Wewe ni mfalme wa wafalme, Mungu mwenye enzi, na kuinua, na kuinua. Wewe ni Mungu wa miungu, mfalme mwenye enzi, na kutukuza.
Ndio.
ataona kabisa. Ukaendelea kukua, ukaendelea kutoa nyimbo nzuri, lakini ukaja kufanya collab na Christina Shusho, Siwezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu tuanzie hapo.
Ndio.
Mlikutana na vipi na Christina, ukaribu wenu mpaka hii leo?
Ndio.
Siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Baba, siwezi bila wewe Mungu, siwezi bila wewe Baba. Uliniumba niwepo, nashukuru nipo Baba, ila ombi langu ninaomba unilinde Mungu we.
Uliniumba niwepo, nashukuru nipo Baba, ila ombi langu ninaomba nitetee Mungu we.
Christina Shusho nimekutana naye mwaka 2015.
Ndio.
Ya 2015, lakini 2016 nilikuwa nafanya event yangu, tamasha langu Mbeya kipindi hicho.
Yes. Okay.
Nilikuwa nazindua albamu yangu ya kwanza, Christina Shusho alikuwepo.
Ndio.
Kwa karibu wetu ulianzia kuanzia mwaka 2016 mpaka sasa.
Okay.
Ndio.
Kuna namna ambavyo mwimbaji aliyetangulia kukaa karibu na mwimbaji ambaye ndo anachipukia anakuja, kuna kwa kama kuna sintofahamu, yani kuna wengine wanaona kama inawezekana vipi. Kwa Ikupa imewezekana vipi? Nataka kujua tu moment kwamba Christina alikuchukuliaje? Yani ilikuwa, yani sababu kuna mwingine anasema ah, dada analinga.
Ndio.
Dada ule huwezi kumpata, anajisikia. Sijui fulani ule mkaka analinga sana. Ilikuwaje kweli ulikutana na hizo hali?
Hapana. Kwa kweli mimi nilipokutana naye yule mama, alinibeba kama binti yake, kama mtoto wake.
Okay. Sasa. Ndio.
Kwa hiyo nashukuru Mungu sikupata shida.
Okay.
Zaidi zaidi nimeishi naye, ambacho nakiona yani nikiona kitu ni kizuri nikifanye kama anavyofanya yeye, nafanya ushauri, nashika maonyo, naonyeka.
Ndio, ndio. Yes.
Kwa mengi nimejifunza kupitia yeye.
Kuna mengi umejifunza pia kupitia yeye. Lakini kwenye ulimwengu huu kuna namna ambavyo pia umepata nafasi kupitia yeye, yani kukutana na watu na nini?
Ndio, kuna namna ambayo nimepata nafasi kupitia yeye.
Okay. Okay.
Ndio.
Nimeona umekuwa na safari sana hapo miaka ya nyuma, naenda huku na huku na huku.
Ndio. Ya, ndio.
Huko ulikuwa unaenda kupiga picha ama kuna vitu umejifunza? Maana unaweza ukapiga picha tu.
Hapana. Kuna vitu nimejifunza.
Oh yes.
Nimejifunza vitu vikubwa sana sana kwa watu wa nchi mbalimbali ambazo nimetembea.
Na Ikupa leo anaweza akasimama yeye, akaenda taifa lingine yeye, akafanya vitu yeye.
Ndio.
Wow.
Ndio.
Amazing sana. Ni mwanamke ambaye najua unakutana na mengi katika hii dunia.
Ndio.
Unayavuka.